Unajua mjomba ana shughuli yake kesho hapo.
Ah.
Anataka tuende tukatibua nde changamshe shughuli, si mnajua zile.
Ya. Hi, Mungu senye bwana naimba fresh babu.
Mnaimba kweli ubabe?
Hi, ubabe mwanangu.
Ubabe tu. Kweli wanaitwa mnarushia?
Hi, hi asani kibao kanyagie mwa.
Wasanii wako kibao. Bali nigusie kidogo nisikie.
Weka biti mwangu tukanyage hapo wenyewe.
Hilo hapo mwanangu. Imba sasa, imba sasa.
Kula. Okay. Machizi wote wanangu kutibua, tibua. Basi tute wanangu wanatibu, machizi wanatibu, wanangu wanatibu, basi tute wanatibu, wanatibu, wanatibu.
Ya. Twe. Twe. Twe.
Ni wanangu wakutibua, wakutibua, wakutibua.
We.
Basi tute wanacheza, aluka, acheza, basi tute wanaruka, acheza, aruka, basi tute.
Koba, koba, koba. Koba wewe hujui kuimba. Wewe si msanii wewe.
Kanyaga hata wewe baridi.
Kwa ndugu zangu mnaturushia, mnasema mnaweza afu wenyewe mnarusha.
Sema nini? Mimi naweza kucheza masela kuimba wapi na wapi.
Nyinyi mnazingua sasa, mnaturushia sasa hayo mapepe. Nyinyi mmesema mnaweza afu mnatuletea.
Ndio mwanao kwa.
Mshikaji, mshikaji kaa hapo chini hapo kama hivi yenyewe
Baridi kamfuate utawala baridi.
nikamfuate.
Baridi kamfuate.
Sema wenyewe mnarusha, mimi nitamfuata yule mshikaji. Sikia zile na mimi hapa kampani pale yenyewe, tukapata hata kampani kuna vidusko hata vya kulia ugali pale.
Ah. Hapo wenyewe ubabe mwanangu.
Baridi kama hivyo. Sio mchawi.
Sio uchawi.
Hakuna uchawi mwanangu.
Wewe kamchukue.
Hiyo nenda utawala.
Eh?
Mwanangu.
Baridi kama hivyo, ngoja nikamfuate hivi.
Baridi kamfuate, si tupo hapa.
Kamfuate.
Poa, vipi hapo?
Wakaambia yes.
Kama kaa. Mama kaa.
Hatima yangu. Walikuja na mwanga, walikuja na tumaini. Damu yangu, damu yangu.
Hapo wenyewe ubabe mwanangu.
Baridi kama hivyo. Sio mchawi.
Sio uchawi.
Hakuna uchawi mwanangu.
Wewe kamchukue.
Hiyo nenda utawala.
Eh?
Mwanangu.
Baridi kama hivyo, ngoja nikamfuate hivi.
Baridi kamfuate, si tupo hapa.
Kamfuate.
Poa, vipi hapo?
Wakaambia yes.
Kama kaa. Mama kaa tu hapo unazingua je.
Hamna, si unajua hapa mjomba hapa nilikuwa nanyuka, nilikuwa namfuata mshikaji.
Muda unaenda babu.
Ah, sio muda mwenyewe tunaona pale yenyewe tulikuwa na wanangu hapa tuna discuss, si unajua tulikuwa tuna discuss hilo hilo.
Ila anaweza kweli?
Anaweza ubabe.
Hebu mfuate kwanza, maana muda wenyewe ndio huu.
Baridi, ngoja wanangu nakuja sasa hapa.
Baridi hapo mwenyewe.
Poa, shemeji yenu hapa.
Ah, vipi shemeji? Ah, mwaka.
Vipi shem?
Shemu huyo da.
Poa, mnatakiwa mkichilimbe kweli unajua.
Shem.
Vipi hivi mjomba?
Au mnamuonaje mtoto?
Ubabe.
Eh?
Poa, mshikaji wenyewe hapo kumbe anakuja.
Mnamuonaje? Kazi sawa.
Babe.
Vipi mwanangu?
Ah. Koba. Oa.
Vipi mzetu?
Vipi mjomba?
Poa. Poa, mshikaji mwendo huu.
Mshikaji wenyewe ndio hapa anaweza.
Umemwelekeza?
Shamwelekeza kila kitu.
Poa, msije mkazingua mnajua.
Hamna, sio tuna mazingua tuzingui.
Au sio? Hebu nipeni kwanza nione mambo yenu hapa mnafanya.
Hebu nikanyagie kwanza lile biti.
Hebu nikanyagie kwanza.
Baridi.
Vuta hivi kwanza. Sema nini, twende hapo kidogo hapo uone.
Twendeni hapo sasa wenyewe tutibue hapo juu hapo.
Wapi tena?
Mjomba
Hapa
Hapo juu.
hapo.
tunaweza?
Hapa hapa.
Sasa hivi vipi au vipi?
Aru.
Au sikieni kama vipi hapo wenyewe tunaenda tukamwonyesha action hapo juu hapo wenyewe tunaona uwanja umebana.
Mimi mwenyewe nataka nione kazi kwanza unajua.
Kama vipi tuondokeni hapo juu hapo.
Kazi ipo. Safisha biti.
Twendeki.
Sasa mjomba tukukanyagie uone.
Tuondoke hapo juu hapo. Ndio tukakanyaga hapo juu.
Shwari kweli.
Baridi. Mama.
Hapo tayari.
Vijana ndo hawa hapa,
Hapo ndio hapo.
Ngoja kuonyeshe bwana.
ngoja tuone. Lazima shughuli iwe ya moto.
Baridi mjomba hapo.
Aru. Ira. Matatizo. Twende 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 twende. Mwanangu mnanikosha mnanipa stimu. Watabutu mnanikosha mnanipa stimu. Watabutu matatizo. Wewe nasema Koba huyo anatisha. Huyo Koba huyo anatisha huyo jamani, huyo Koba huyo anatisha huyo jamani, huyo Koba huyo anatisha. Teliku anamcheza mwenzako mimi naogopa. Jamani Koba anapocheza mimi naogopa. Mbona tena China huyo. Mama Mchina huyo anafanya Mchina huyo. Mama Mchina huyo anacheza Mchina huyo. Mama Mchina wakilomo Mchina. Twende wakilomo twende wakilomo twende. Mwache matuta. Matatizo.
Sasa hizi wema, naona maongezi yanaendelea.
Kimeisha. Salama kwema? Kwema. Ndio.
Ah, jamani pia na sisi tumewaletea ofa hapo. Laini za Halotel za chuo. Kama ukiwa mtu mmoja simu kubwa unapata ofa ya GB 4, kama una simu ndogo unapata dakika 500 wiki nzima.
Wewe unarudisha hela yake? Unayo.
Kweli?
Kila tarehe moja unapata 1500 kama bonus. Usajili bure na kuwekea na vocha ya shilingi 5000.
Ah, nyie mnakuwaga waongo waongo nyie.
Kweli kweli ofa unapata, ofa unapata. Ngoja nikusajilie tu madam.
Ah, subiri kwanza.
Mimi nilikuwa na shida kweli na line.
Ndio.
Kuna line yangu nimepoteza.
Ah, kwa unahitaji kurudisha.
Nahitaji kurudisha ila sikilizeni, shika kwanza.
Mbona nishike tena?
Ah, subiri kwanza, nataka nimalizane na huyu. Nyewe nendeni pale mkanisubiri.
Ah, unamalizana na bishosti.
Eh, anakuja.
Ah, basi
Tukusubiria hapa.
Hamna shida. Kwa rafiki yangu kama tulivyoongea, hilo swala fanya kama limeisha.
Twende matupo yo. Matupo napiga, piga piga panga. Matupo napiga, piga piga panga. Matupo napiga, piga piga panga. Twende wote sasa. Twende kwanza piga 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 piga. Twende wanapiga panga hapa jamani mselani. Twende koba yo.
Sawa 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 vijana, nimeelewa vijana. Nimeelewa.
Yaani kazi mjomba.
Sana tu. Oa. Kazi nzuri sana.
Ndio.
Oa vijana. Mnajua sana tu.
Kweli kuelekeza mjomba eh.
Hamtaki kuniangusha mwanangu.
Kweli kabisa.
Kama mnavyomuona mwali hapa. Amelemeta yani. Sema usizoee sana wewe shemeji yako. Sema mwanangu, umenitafutia mtu.
Sawa kweli mjomba, mimi nikwambia.
Hapa nachowaambia, pigeni mazoezi ya kutosha.
Ndio.
Sasa jamani, ndugu zangu, samahani kwanza kwa usumbufu.
Ndio.
Kweli nilikuwa na uhitaji wa laini, ila nimekumbuka kitambulisho changu kipo kwa rafiki yangu.
Kipo kwa rafiki yako tena kitambulisho chako?
Kipo kwa rafiki yangu.
Ah.
Samahani sana kwa usumbufu, lakini tutawasiliana. Baadaye nitakifuata, alafu then kama jioni mtapita hapa, utapita tena hapa.
Basi haina shida. Basi hiyo hata namba kwa simu ili kwa tayari utanipigia.
Hamna shida.
Haya.
Haya. Basi nitafuata namba ya Nida.
Haina shida, basi nitakupigia.
Hamna shida, karibuni sana.
Haya jamani, kwa elimu.
Na sisi tunaenda bwana.
Haya haya.
Haya, karibuni sana.
Haya. Haya, asante.
Ah, sema bwana mrembo, tafuta simu bwana, unakusaje simu wewe?
Wewe jamani, nimekuja kufuata warembo kusajili line. Mbona sikuelewi?
Na mambo.
Yaani. Kwa kama tulivyoongea. Kila kitu kiko
Na imani utanisaidia.
Wala usijali. Unaniamini mimi tena?
Usiniangushe.
Ah, wewe naye, mbona hivyo? Wewe unaniamini?
Mimi nakuaminia, nadhani hutoniangusha.
Basi amini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa rafiki yangu. Wewe umenisaidia.
Usijali, mimi baadaye nitakuja.
Sawa.
Si utakuwepo? Usijali, mimi nitakuja nyumbani.
Basi tutarejeshea majibu shoga yangu, usiniangushe na kuamini.
Usijali, ngoja nikutoe wewe naye. Latifa anakuja, twende sokoni.
Haya, hamna shida.
Ujiandae. Ngoja nimsindikize.
Yaani iwe mara mbili ya hivi kwa sababu watu watakuwa ni shazi unajua. Watu watakiwa wafurahi. Na wakifurahi zaidi na ile inatoka zaidi, si unajua? Basi tuko pamoja.
Baridi mjomba
Au si? Nakukubali.
Shemeji.
Oa, mwanangu najua. Najua sana tu.
Na siku ya shule lazima tufanye
Kuna mtu hapa kama mnavyomuona.
Ashamuona.
Poverty na Ray walitoka mjini wakifuata mwanga wa maisha mapya. Wakafika kijijini, wakakuta simulizi ya machozi na hofu iliyodumu miaka.
Niambie dada.
Poa, mbona ema hivyo?
Unajua tena nilikuwa nimetulia huko ndani, naona kama kuna joto, ndio maana nimeona nitoke haraka haraka kuja kupumzika hapa.
Ndio ukimbia hivyo shoga yangu.
Dada, kwa nimekimbia. Ndio hivyo tu.
Maana uko kuema najulisha kabisa ulikuwa unakimbia.
Hamna bwana dada.
Vipi lakini mambo mengine?
Ah, poa. Sasa dada, mimi nilikuwa na jambo nataka nikuambie. Jambo lenyewe ni kuhusu huyu binti yako Rema.
Haya, jambo gani hilo naambie?
Najua Rema kuna siku nilimkuta hapo amekaa na mume wangu eh. Baada ya mimi kufika hapa tukakaa kaa kidogo, mume wangu kanyanyuka katuacha mimi na Rema hapa. Baada ya hapo na mimi nikaongea ongea nini nikataka kunyanyuka, akaniambiaje? Dare samani. Nikamwambia bila samani kuna nini? Akaniambia naomba ukae, kuna jambo naomba nikwambie. Mimi sikuwa na shida, nikakaa nikamsikiliza. Oh, samani Darei, Mimi nilikuwa naomba niolewe na mume wako mke wa pili.
Nini?
Hivyo hivyo ameniambia anataka kuolewa na mume wangu mke wa pili.
Hivi Dalei, unaona hili liko sawa kweli?
Mimi sijui. Na mimi nilimuuliza hivyo hivyo akasema kwamba yuko serious ndo anachokitaka.
Kwa hiyo na wewe umelizika kabisa?
Mimi nimeenda kumwambia mume wangu. Mume wangu kasema kwa kuwa dini inaruhusu anaweza kumuoa.
Na wewe umekubali kabisa?
Ndio.
Yaani Dalei nilikuwa nakuona gamana kumbe naye ovyo. Yaani nakubali kabisa, unalizika kabisa, yaani yule mtoto mdogo hajaolewa na mume wako.
Vipi mzazi?
Safi si.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sasa mbona kupiga simu zangu sikupati nini?
Unakuta sengine nipo na mume wangu jao kubwa.
Mume wako nani? Mbona muogopa sana huyu?
We anavyonipigaga, yani ananipiga mpaka naota manuru, ni hataki majani hata wakaja kunisaidia.
Kwa nini kwanza anakupiga mtoto mzuri kama wewe?
He, yani huyo. Ah.
Alafu mume wako ujue skendo zake nazisikia kweli ujue.
Tulia hapo hapo wao boy wewe tulia hapo hapo.
Wewe siku ile ukutana kule dukani pale nikakwambiaje?
Sasa dada yangu ana utoto gani na umri ule mpaka kaamua kuolewa?
Hapana, kwangu mimi sio sahihi. Sijui unanielewa? Yaani mimi siwezi kulizika kabisa eti mwanangu mimi akaolewa na kakangu. Hapana, yaani hiyo haiwezi kutokea.
Mimi sijui, itakubidi basi kama vipi? Ongea na binti yako.
Niongee naye vipi Dalei? Na maana wewe mpaka umekuja kuniambia, yaani wewe umelizika.
Sasa dada, mwanao kwa jambo kama hilo aliloniambia, ulitaka nisikufikishie taarifa kweli?
Sawa, umenipa taarifa. Yaani umekuja una furaha kabisa. Hivi wewe mtu kuolewa mke wa pili, yaani mume wako aoe kabisa mke wa pili, wewe umekaa yaani unafurahi furahi kabisa.
Dada, hakuna shida, wewe usiongelee furaha yangu mimi. Mimi nimekuletea jambo aliloliongea mwanao.
Sasa mimi sihitaji hii fedhea. Sijui unanielewa Dalei?
Sasa dada yangu nizifurahi nifanyeje? Mume wangu mwenyewe nimemwambia amelizia. Yaani hapa hivi nimekuja kukupa taarifa kama mama mtu.
Hivi Dalei wewe unatuchukulia, unataka utuchukulie vipi? Utuone sisi yani kama vile sijui ni watu wa aina gani? Unajua mimi ni fedhea, mimi sihitaki, unaelewa hilo?
Sawa basi itabidi umtafute binti yako uongee naye.
So nimtafute Rehema na nimwambie. Yaani Dalei yetu umetoka huko unakuja unaniambia, "Oh, mwanao anataka kuolewa na mume wangu mke wa pili." Yaani wewe umeliaski na umelizika mpaka unakuja kunifikishia mimi, na maana wewe yaani una furaha zote. Mwanangu mimi aje aolewe na mumeo. Kweli?
Hakuna kitu chochote kile kinachoendelea.
Wewe uliniambiaje kuhusu huyu?
Yaani ni mtu tu, yani hakuna.
Ah, udadeki bora tu nilivyokutana na shtaki wangu.
Wewe mbona kama nani? Wewe waje leo kukutana tena au mboi tulia kwanza ujue kama
Wewe usiniambie tulia ujue. Wewe usiniambie tulia afu wewe.
mboi.
Oa mboi, nitakuchafua.
Oa kwanza wewe. Mtu wenyewe ndo huyu.
Ndio huyu. Yaani Dalei wewe umelichukulia tu, yani umelibeba ukaja kunizungumzia. Eti kuniambia kabisa eti mwanangu anataka kuolewa na mumeo. Kweli?
Sasa dada, nikuulize, ulitaka nisikuambie mwanao alichokisema au nimekosea?
Oh, vibonge wangu. Jamani. Aha. Mpo?
Tupo kaka.
Haya. Kulikoni?
Safi. Poa tu wenzetu, vipi huko toka?
Eh bwana, nitokako mi kwema kabisa. Bila shaka hapa mnabadilishana mawazo vizuri.
Eh.
Dashamila vipi?
Poa, za huko tokako.
Ah, huko kwema. Mke wangu?
Be.
Bila shaka utakuwa umemfikishia lile jambo Dashamila.
Ah, yani hapo umeingia umefika hivi kwenye mkeka. Ndio hilo namalizikia kumwambia. Yani ndio tulikuwa tunaliongea hivyo hapa.
Na anaonekana kapenda. Ngoja nikae vizuri. Dashamila, wewe unaonaje hiyo?
Yaani kaka nikwambie, yani sijaafiki hata kidogo. Yaani wewe huwezi kumuoa Rehema. Sijui unanielewa kaka?
Tena?
Eh.
Kwa nini?
Yaani Rehema wewe haiwezekani wewe ni huwezi kumuoa Rehema. Afu Rehema unajua ni mbovu. Sijui unanielewa?
Mbovu vipi sasa dada?
Ni anaumwa yule, ana matatizo yake.
Atapona, tunampeleka hospitali.
Hivi kaka unaelewa anachokiongea au usikii?
Yes. Rehema mgonjwa tena?
Anaumwa, hayuko vizuri. Yaani afya yake kiujumla hayuko vizuri.
Nilikwambia mke wangu, lakini huyu mtu mimi namuona afya yake kama haieleweki. Si nikwambie mimi?
Na mimi nilimwambia mama yake.
Oa mwanangu, huyu jamaa oa una sifa afu leo nimekubambanya.
Oa tulieni kwanza,
Yaani wewe leo nimekukuta katika senge zangu. Umesikia mshamba tu tulikuwa tukumind kweli. Afu wewe mwenyewe bado mshamba tu.
Unaona unamkaripia nani kwanza mdogo
Afu wewe usiniongeshe kama hivyo mama mdogo mkubwa wewe.
Wasikia kwanza. Tunaondoka tondoki.
Wewe mchumba ndi kokota afu kama hivyo.
Ondoke au sio? Kwa hiyo unabaki na hao.
Afu usituonyeshe vidole.
Unabaki na hao.
Lakini labda ni matatizo ya kawaida tu, tukimpeleka hospitali anapona, si ndio?
Mimi ndo mamake mdogo. Sasa sijui unanifundisha kakaangu.
Balaa hilo mume wangu.
Kwa hiyo
ndo nimeshakwambia siwezi kuruhusu hili likatokea. Yaani wewe huwezi kumuoa Rehema.
Mke wangu nimechoka sana. Nimetoka huko juu kwenye kile kiwanja.
Umekutana na
Nimetembea mpaka vile vidude vya kuku vile vinavyoota nyuma. Yaani miguu yangu inakaribia kuota vile vidude vile.
Mungu na wewe kufurahisha.
Yaani kidogo tu vinachomoka hapa mpaka nyayo zinapoita. Hapa hapo nimekumbuka. Hao watu kijijini wameshaanza kurudi.
Umekutana nao eh?
Mke wangu nimekutana na watu wako mbali. Lakini yale jinsi walivyo na maelezo yao. Kuna siku nitarudi hapa nimevaa boxer.
Ui, mwangu.
Nakwambia kweli. Wale watu.
Kama zetu una balaa wewe. Mara ukutane na vitoto vikwambie koma usitufundishe kusalimia leo hii tena umekutana na watu.
Sio kwa timu ile niloiona. Nyinyi mna watu hatari huko.
Kama umekutana nao ndio hivyo wamesharudi.
Sasa nikimuoa Rehema itakuwaje?
Ukimuoa Rehema tena kaka?
Si ndio? Rehema kasema anataka ujue Rehema anatafuta stara. Na si Waislamu nini kustiliana jambo la kawaida.
Ina maana kwamba kaka unielewi ninachokizungumza.
Omboi.
Ah, wenyewe vinega tu.
Wewe kinega nani?
Wanachukulia poa au sio?
Kinega nani hapo?
Baridi jinsi mmenguruma ule utawala wenu.
Bado upudo.
Baridi.
Wewe mwenyewe bado shangazi tu.
Utasomana mimi.
Wewe mwenyewe bado shangazi tu. Kuma ndota.
Anyway, mke wangu hilo ni jambo la kufikiria.
Ndio.
Mimi nimechoka sana, wacha nikaoge, kama kuna msosi ni upakue. Nipumzike kidogo ili nifikirie, maana nimetoka kwa dalali kule juu.
Sawa mume wangu, pole na mihangaiko.
Wewe vipi omboi?
Shamba ni sister, tondoke, achana nao.
Kwenye shemeji. Maboi kama hao juu ya watafutia majanga kama sio mpite kushoto.
Hilo la Dashamira hilo nimelisikia na wala hata halina mjadala. Tutajadiliana vizuri.
Wewe nenda tu kaka kapumzike. Lakini nishakwambia.
Pole, kumbe ulitoka kukimbia huko.
Wamerudi. Wamerudi mke wangu.
Asali.
Rehema anabeba siri ya maisha yasiyojulikana. Final damu yangu, damu yangu, damu yangu. Hatima.
Vipi mtu?
Safi, niambie.
Safi kwema?
Kwema.
Bana kama tulivyoongea kwenye simu bwana, achana na masuala ya kusajili laini. Ni mimi kama nilivyokuambia nataka tu nikubalie ombi langu.
Kwani wewe unaishi wapi?
Nani mimi? Mimi naishi na wewe unamjua?
Ndio namjua. Wewe unamjua ila kwa wewe sasa ndo.
Mimi ndo naishi na huyu hapa. Kwa kama wewe unamjua basi na mimi pia unanijua.
Wewe unatokea kijiji gani?
Mimi natokea huko maeneo ya wapi? Maeneo ya Chalinze, ila Chalinze kabisa ufike hapa katikati tu. Anapokaa huyu hapa. Huyu anapoishi unapajua?
Anapajua.
Basi ndio hivyo. Vipi na wewe pale nilipokukuta ndio nyumbani kwenu?
Pale ndio nyumbani. Naishi mimi na mdogo wangu.
Mdogo wako? Na ndio huyo hapa?
Ndio huyo hapa.
Sawa sawa. Sasa mimi bwana kama nilivyokuambia, kupenda mwenzako na kama hautojali pate tu majibu yangu mimi tunaweza tukaishi pamoja.
Wewe unanipenda vipi?
Nakupenda sana. Tena nakupenda, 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 nakupenda.
Unaniweza?
Sikuweza, yani masaa ya kuwezana sasa ni baada ya wewe kunikubalia ndio utajua kama nakuweza au sikuweza, ila mimi ninavyoona nakuweza.
Shida ya vijana sasa hivi, yani ahadi zenu waga hazitimii.
Hamna.
Unaweza ukaja unaniambia dada, vipi nimekupenda, baadaye tunakuja kukubaliana kwamba na mimi nimekukubali, alafu baadaye kwenye masuala ya matumizi Unakuwa mgumu.
Hamna ugumu wowote. Hamna ugumu wowote. Unajua hakuna kinachoshindikana.
Mimi nimekusikia na nimekuelewa. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Kuhusu kufanya mimi nakusikiliza wewe. Kama nafasi ipo nipe nafasi. Kila kitu kitaenda sawa.
Usijali, mimi nimekusikiliza, nimekuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo wewe kama mwanaume ndio unatakiwa angalie tunafanyaje. Wewe umesema unaishi na yule dogo?
Eh, naishi na mdogo wangu.
Mimi mwenyewe pia naishi na mdogo wangu.
Sawa, kwa kila kitu kitaenda sawa eh?
Kila kitu kinaenda sawa. Sasa inabidi tuangalie utaratibu.
Na sema sawa, sio mbaya hata siku tukitoka hivi inakuwa wakati tupata hata chumba tupumzike na kwa inapendeza.
Kupumzika hapana, mimi nataka ufuate taratibu zote.
Ah, sawa. Kama taratibu zipi hizo nataka nifuate?
Yaani uje utoe posa nyumbani.
Sijakataa kwenye upande wa posa, sijakataa, ila posa inaendana na makubaliano yetu sisi. Tukishakubaliana ndo tunashirikisha wazazi. Haya, nimekuja pale, haya unauliza umempenda, simpendi, mimi nitafanyaje?
Basi sikia nikwambie, leo lini?
Leo ni Jumanne.
Leo Jumanne. Kesho nitakuwa busy. Tufanye Alhamisi.
Alhamisi eh?
Pale karibu na nyumbani kuna mti wa mwembe pale.
Ndio.
Tukutane mida ya kama saa 11 jioni.
Saa 11 jioni. Basi kabla ya kuja mimi nitakupigia simu.
Tutawasiliana.
Haina shida. Haina shida.
Ndoka mbali kuifuata riziki, wasijue hatima yao. Vilima vikabeba siri, upepo ukabeba sauti, kijiji kikisubiri siku ya ukombozi. Rehema anabeba siri ya maisha yasiyojulikana. Fina damu yangu, damu yangu, damu yangu. Hatima Poverty na Ray walileta mwanga kwa kijiji kizima kilikosubiri tumaini.